Mtazamaji, karibu sana. Hapa ni jijini Arusha, Arusha International Conference Center. Wiki hii ni WikiYaUnunuzi wa Umma na kwa mara ya kwanza inafanyika jijini Arusha. Inasindikizwa na kongamano la siku 3 lenye kujadili changamoto na kutoa mapendekezo ya namna gani ya kuboresha sekta ya ununuzi wa umma. Wiki hii imeandaliwa na taasisi pamoja na idara zilizopo chini ya WizaraYaFedha zinazohusika na ununuzi wa umma. Kauli mbiu ya mwaka huu ni matumizi ya teknolojia katika kuboresha ununuzi wa umma. Mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa. Kiongozi huyu wa kitaifa anaanza kwa kuyatembelea mabanda haya ya maonesho ya taasisi za serikali pamoja na wadhamini wa tukio hili.
Matarajio ya kukamilisha mfumo huu ambao unatakiwa huo unasomeka kote ni lini?
Ndio. Tunatarajia baada ya miezi 9.
Miezi 9.
Baada ya miezi 9.
Kwa hiyo utakuwa unazungumza na wote.
Utakuwa nazungumza na wengine wote, na tayari tunaanza integration na mfumo ambao GPSA ambao wame launch. Yes.
Sawa sawa.
Na ni muhimu kukumbuka kwamba kauli mbiu ya wiki hii ni matumizi ya teknolojia katika kuboresha ununuzi wa umma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wajumbe wenzangu wa kamati elekezi na kamati ya utendaji wa tukio hili kwa kusimamia vizuri. Tunamshukuru sana katibu mkuu wetu na manaibu katibu wakuu wa wizara yetu kwa kutusimamia na kutuongoza katika suala hili. Ushirikiano wao wote katika kipindi cha maandalizi na michango waliotoa imefanikisha utekelezaji wa tukio hili muhimu. Pongezi pia zinaenda kwa wote ambao wamehusika kwa namna moja ambayo na nyingine, ambayo wote siwezi kuwataja sasa hivi, lakini tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana hata nyie ambao mmeacha shughuli zenu na kuungana nasi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Arusha, kwanza ni kushukuru wewe mwenyewe kwa leo kutenga muda wako pamoja na ratiba yako ngumu kwa ajili ya kuja kwenye ufunguzi wa kongamano hili la kwanza la namna yake la sekta ya manunuzi na ugavi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wana Arusha, ujio wa mkutano huu una maana kubwa sana kwetu. Watu hao watalala, watakula, watakunywa. Kwa namna moja au nyingine inatugusa sana. Tuwashukuru sana waandaaji PPRA na agencies zingine kwa kuamua kuja Arusha, lakini tuwashukuru na washiriki. Sisi ambacho tutawahakikishia ni kwamba wakati wote watakapokuwa hapa watakuwa salama na wataenjoy uwepo wao, na wakumbuke tu kwamba tarehe 28 Mheshimiwa Rais alizindua The Royal Tour, filamu ya kipekee kabisa kwa mara ya kwanza nchini, na tunatumaini kabla hawajaondoka basi watapata fursa ya kupita kwenye baadhi ya maeneo ili kuthibitisha vivutio vyetu na kuunga mkono utalii wa ndani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya ununuzi wa umma ni eneo linalohusisha matumizi makubwa ya fedha za serikali na inakadiriwa kutumia zaidi ya asilimia 70 ya bajeti ya serikali. Hivyo basi, ni wajibu wa serikali kutilia mkazo usimamizi katika eneo hili ili kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma. Na wahenga walisema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo haliwa likikosa msimamizi na majaliwa. Maana yake ni nini? Kitu chochote hakiwezi kufikia lengo bila usimamizi. Ndio tukaomba hapa, lazima serikali itilie mkazo katika usimamizi wa matumizi ya fedha za umma. Na tukisema jambo haliwa likikosa msimamizi na majaliwa, wasimamizi wapo na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa upo. Naamini jambo hili litakuwa. Kabla ya kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi kuja kuongea na hadhira hii ambayo yote masikio yao yako wazi kusikiza neno ambalo utalitoa la busara na hekima, naomba uniruhusu nitoe wasia wangu kwa watendaji na maafisa manunuzi wa umma. Wasia wangu kwenu, mchakato ama suala la manunuzi Ni jambo zito sana. Taifa lenu linawategemea sana katika ununuzi wenu. Serikali yetu inawatazama kwa macho mawili katika swala la manunuzi. Wasia wangu kwenu, chochote ambacho unaenda kukifanya, mtangulize Mola wako kwanza. Uwe na yakini hiyo. Lakini wasia wangu wa pili kwenu, ukiaminiwa jiaminishe. Mpaka serikali imekuteua wewe kuwa afisa au mkurugenzi wa manunuzi, maana yake serikali imekuamini. Kwa hiyo ukiaminiwa, jiaminishe. Wasia wangu wa tatu na wa mwisho, subiri kichache upate kingi. Zile negotiation ambazo zimefanywa, yani mpaka tumeanzisha mahakama ya usimamizi wa maadili na kutatua migogoro, maana yake wako watu ambao hawasubiri kichache ambacho wanapata, nikiwa na maana ule mshahara ambao anaupata anataka kukupia mengi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo wasia wangu, subiri kichache upate kingi. Mheshimiwa WaziriMkuu, baada ya kuniruhusu kutoa wasia wangu huu na maelezo yangu hayo mafupi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na Watanzania kisha kutuzindulia rasmi WikiYaUnunuzi wa Umma. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa WaziriMkuu, faliyatafadhal mashkura.
Ndugu washiriki, pamoja na mengine yote, baada ya kuwa nimepita kwenye maonyesho huko nje, nimependezwa sana na kauli mbiu ya tukio hili ambayo ni matumizi ya teknolojia katika kuboresha utekelezaji wa manunuzi wa umma. Kauli mbiu hii ni utekelezaji kwa vitendo maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo ni kuhamasisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika kutoa huduma, lakini pia kufanya biashara na uzalishaji ili kuongeza uwazi, ufanisi na kuboresha maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii vile vile. Ni dhahiri kuwa serikali, watumishi wote wa umma na wadau kwa ujumla wake mtatumia ipasavyo maendeleo ya teknolojia hii ili kuokoa fedha za umma, lakini pia urasimu unaojitokeza kwenye maeneo yetu. Nafahamu pia kwamba mifumo ya kielektroniki katika utekelezaji wa ununuzi wa umma imeanza kutumika, ikiwemo mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao TANEPS ambao unasimamiwa na PPRA, lakini pia mfumo wa usajili wa wataalamu wa wanafunzi wanaofanya mitihani ya bodi ya PSPTB ambayo ni online registration system, na mfumo wa kidijitali wa kusimamia taarifa za mafuta, vifaa, ugomboaji na uondoshwaji wa mizigo, yani GPSA Information Management System unaosimamiwa na GPSA yenyewe. Licha ya hayo, serikali inaendelea na mchakato wa kutengeneza mfumo wa kupokea na kushughulikia rufani za zabuni chini ya usimamizi wa PPAA. Nawapongeza sana kwa matumizi ya mifumo na hasa mfumo wetu wa TANEPS ambao ndio tumeanza nao sasa, na tunataka tuhakikishe kwamba taasisi zote ambazo zilishaanza kujiunga na mfumo wa TANEPS mwaka 2020 zinapata mafanikio makubwa ili tuweze kuongeza taasisi nyingine. Mfumo umeandaliwa kwa namna ambayo inawezesha uzingatiaji wa sheria za ununuzi wa umma na kwa ufanisi zaidi. Hii ni hatua ya kujivunia sana. Tuendelee kujiimarisha zaidi na kuhakikisha maeneo yote muhimu yanasomana kupitia mifumo tuliyoiandaa. Na kwa kufanya hilo tutakuwa tumefikia malengo ambayo tumekusudia kwa kuunganisha sekta zote, na kama ambavyo pia nilipata maelezo pale nje na kuhakikishiwa kuwa tukapokamilisha utaratibu huu mifumo hii itakuwa inazungumza pamoja. Hilo ni jambo muhimu sana. Ndugu washiriki, natambua uwepo muhimu wa ushirikiano baina ya PPRA, taasisi zinazosimamia ununuzi wa umma, yaani wakala wa huduma za ununuzi ambazo ziko serikalini GPSA. Tunayo mamlaka ya rufaa ya zabuni za umma PPAA, pia tuna bodi ya wataalamu wa ununuzi wa ugavi PSBTB, lakini tuna mamlaka ya rufaa PPAA, pamoja na taasisi nyingine kama vile taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na taasisi nyinginezo. Ushirikiano huu umesaidia kuwabana wale wote wanaotumia ambao pia wanapenda kukiuka taratibu za utekelezaji wa ununuzi wa umma kwenye sekta zetu. Nitoe wito ya kuimarisha ushirikiano huu kwamba uendelee na uimarishwe zaidi ili kuhakikisha kwamba wote wanaokiuka sheria na taratibu wanaweza kufikishwa mbele ya sheria ili kulinda taaluma ambayo inasimamiwa kwa sasa. Ndugu washiriki, nimeambiwa pia katika kipindi cha miaka hivi karibuni JIPSA imefanikiwa kugomboa mizigo yenye thamani ya shilingi bilioni 807.9 kutoka kwenye bandari zetu nchini, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 9.6 kimeokolewa kutokana na tozo nafuu za ugomboaji pamoja na kuokoa gharama za michakato ya ununuzi. Safi sana. Safi sana. Nitoe pongezi kwao, kwa taasisi yenyewe na watumishi wote waliosaidia serikali kuweza kuokoa kiasi kikubwa cha fedha, na muendelee na tabia hiyo, na kwa kweli tuwatakie utumishi wenye uzalendo kwa nchi yetu kama hivyo ambavyo mmefanya. Hata hivyo, pamoja na maboresho na mafanikio hayo ambayo nimeeleza, natambua kuwa sekta ya ununuzi wa umma na ugavi bado ina changamoto nyingi tu, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa umma na mahitaji kuwa ya gharama kubwa kama ambavyo nimeeleza. Sasa tukiwa tunaendelea kukumbushana na nikiwa na matumaini pia kwamba kupitia maadhimisho haya, wiki hii ya manunuzi ya umma, elimu ya kutosha itatolewa na mtatoa michango yenu, mtabadilishana mawazo. Naomba pia niwape haya yawe ni mambo muhimu ya kuzingatia wakati wote mkiwa hapa, na hata pia yaende mpaka kwenye maeneo yenu ya kazi. Pamoja na kwamba natambua uwepo wa baadhi ya taasisi ambazo vitengo vyake vya usimamizi wa ununuzi au naita Procurement Management Unit vina watumishi ambao ni wataalamu wa ununuzi wa ugavi. Tuwe maagizo kwa wakuu wote wa taasisi za serikali, hakikisheni kuwa wataalamu wa ununuzi na ugavi wao wameshasajiliwa na kile chombo chetu cha PSPTB na PSTBT. Simamieni majukumu yenu na mfanye ufuatiliaji wa kina na mjiridhishe kuwa wote waliosajiliwa wanatekeleza wajibu wao, maadili yao, na msisite pale ambako mnagundua miongoni mwa hao hawafuati maadili ya kazi hii. Hii kazi inahitaji uaminifu kubwa sana. Kazi hii ina vishawishi vingi. Ukienda kwa vishawishi utapotea. Kwa hiyo agizo nambari 1. Pili, natambua pia PSPTB mnafanya kazi mzuri ya kusimamia maadili kwa wataalamu wetu. Endeleeni sasa kutoa mitihani yenu mliosema mnatoa mitihani ya kuangalia uwezo wa wataalamu hawa, na muendelee pia kuzalisha wataalamu zaidi wenye weledi wa kusimamia shughuli za manunuzi ya serikali au ya umma. Tunatamani kuona kila ambaye anafaulu mtihani wenu anapokwenda kwenye kituo cha kazi atekeleze. Migogoro mingi iliyoko huko kwenye halmashauri zetu, kwenye sekta za kazi, migogoro kati ya wenye mamlaka na maafisa wanunuzi. Nimefurahi kusikia kwamba hapa mmewaleta madiwani. Moja kati ya eneo ambalo lina migogoro ni kati ya madiwani wa kamati ya fedha halmashauri na afisa manunuzi wa halmashauri, na ndiko pale sasa kuazimiana kunakoanza. Mstahiki Meya na madiwani wenzetu, afisa manunuzi nakula rushwa, tutakuazimia. Kwa ni vizuri sana waheshimiwa madiwani wamekuja hapa wapate uelewa ili wapate kusimamia vizuri halmashauri zetu, hasa hawa wasiokuwa na maadili hawa, wao kwa sababu na mamlaka kwenye halmashauri waanze kuchukua hatua wao kabla ya taasisi nyingine. Kwa hiyo mwaliko wao kwenye maadhimisho haya ni jambo zuri sana. Kwa hiyo PSPTB, hakikisheni Kazi mnazofanya zileta ufanisi hasa kwenye mwenendo mzima wa ununuzi ya umma kwa ujumla wake. Agizo nyingine ni ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba bodi ya zabuni katika taasisi zinaepukana na tatizo la ulaji rushwa na upendeleo. Tuwe na independence of functions kati ya afisa mausuli, ile PMU yetu na bodi ya manunuzi izingatiwe katika kufuata ule mwenendo mzima kwa maadili yaliyo ndani. Na tuone pia CEOs wenye nguvu wanaoziongoza bodi za zabuni au tender board pamoja na PMU wakifanya kazi yao vizuri ili kupunguza matatizo makubwa kwenye manunuzi ya umma ambayo yanakabili kwenye taasisi zetu. Wakuu wa taasisi wote, hakikisheni kuwa bodi za zabuni zinaachwa huru kutekeleza majukumu yao, lakini fuatilia mwenendo wao. Wakati mwingine huu uhuru tunasema waachwe huru, ndio huo unawapelekea watu sasa wanakuwa wala rushwa, urasimu sio kwa muhimu. Lakini pia tusingependa kuwaingilia sana, kwa sababu pia na sheria yenyewe inasema wawe huru, lakini ule uhuru umepitiliza kiwango cha kutosha. Agizo la nne, nirudie tena kwa PSPTB pamoja na bodi nyingine zote za kitaalamu kama vile bodi ya usajili wa wakandarasi CRB, bodi ya usajili wa wahandisi ERB na kadhalika. Hakikisheni mnafanyia kazi matokeo na mapendekezo yanayotolewa na PPRA kupitia ripoti za kaguzi na chunguzi zake za ununuzi, na hasa kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya maafisa ununuzi na ugavi au wakandarasi na wahandisi washauri wanaotuhumiwa kukiuka maadili na taratibu za taaluma zao. Kwa PPRA msisite kuendelea kuhakikisha kwamba mnatoa recommendation zenu na taasisi husika zichukue yale mapendekezo yafanyiwe kazi. Agizo la tano, natambua kuwa kazi kubwa inafanywa na PPRA kushughulikia migogoro inayotokana na ununuzi unaofanywa na maafisa masuuli wetu katika michakato ya ununuzi wa umma nchini. Kupitia uamuzi wake, PPA inaiwezesha serikali kupata thamani halisi ya fedha zake katika ununuzi wa umma, value for money. Hivyo basi, naielekeza PPAA kuendelea kushughulikia migogoro inayotokana na michakato ya ununuzi wa umma kwa muda mfupi zaidi ili kurahisisha utekelezaji wa miradi ya serikali na ili wananchi nao wapate huduma katika muda mwafaka. Hayo ndio malengo. Lakini pia naiagiza PPRA ichukue hatua kali za kisheria kwa taasisi za watu, kwa taasisi lakini pia na watu binafsi ambao kwa makusudi au kwa kisingizio cha maslahi ya umma wanakiuka uamuzi unaotokana na maamuzi ya PPAA. Agizo la sita, taasisi zote za umma zinunue huduma za bidhaa mtambuka kupitia wakala wa ununuzi serikalini GPSA na kwa utaratibu wa framework agreement. Lakini pia kutumia mifumo yetu ya ununuzi wa umma na iagiza WizaraYaFedha na Mipango, hakikisheni kuwa taasisi zote za umma zinafanya ununuzi wake kwa kutumia mfumo wa TANEPS, na hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya maafisa masuuli ambao taasisi zao zitakaidi matumizi ya mfumo huo. Mamlaka za usimamizi na uratibu zihakikishe ufanisi wa mifumo hii unaendelea kutoa huduma kama ilivyoelekezwa, na huduma hizo zitolewe kwa wakati. Agizo la saba kwa WizaraYaFedha tena, fanyeni tathmini na maboresho ya mfumo lakini pia na taratibu za ununuzi ili kukidhi mianya iliyopo, kudhibiti mianya iliyopo inayosababisha serikali kupoteza fedha nyingi kwa huduma ambazo kiuhalisia bei zake zingekuwa za chini kama walivyofanya MSD. Wametumia fedha nyingi, kumbe huduma zake ni fedha ya chini za kawaida. Tungeweza kupata bidhaa nyingi zaidi na hospitali nyingi zingepata vifaa, tupata kifaa kimoja kimoja kwa sababu ya mtu mmoja tu. Lakini kwenye hili tuna mfano wa ununuzi wa magari. Watu wa GPSA, ununuzi wa magari tunanunua kwa bei mbaya sana Tanzania. Tena sisi tumejibana kwa kununua Land Cruisers tu. Na wala wameshagundua kama sisi tunazipenda sana Land Cruiser, na kwa hiyo wanatubamiza.
Wametupa vigezo ambavyo haviwezi kutufikisha kule ambako tunakwenda. Huu mkonga huu kwa bei ya kawaida sio zaidi ya milioni 70. Lakini leo tunanunua kwa shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 120 mpaka 140. Tena wasema bei ndogo hiyo ambayo tunanunulia. Kiwanda tunakijua, na sisi Tanzania walaji wa Land Cruiser au mteja wa Toyota. Magari yote ya serikali kwa asilimia 90 ni Toyota. Na toka serikali zinaanza tunanunua Toyota tu mpaka leo hii. Bado sisi hatujafika kiwandani. Tunaishia tu mahali tena kwa mawakala. Kwa nini? Na tunanunua kwa bei ya juu tukiwa tunajua. Kwani tusiende kiwandani na uteja tulionao? Kwani tusizungumze na balozi wetu wa Japani? Kwani tusizungumze na serikali ya Japani ikatufungulia mianya tukawa tunachukua kiwandani huko huko? Tena tukiagiza magari 20 yanakuja manne manne. Kwa hiyo halmashauri inatoa fedha zake ipate gari kwa wakati, tunaletewa manne manne. Kutengeneza tu tension ya kutaka kupata fedha nyingi, ionekana hayapatikani, magari yako mengi. Hivyo ilikuwa ni sisi lazima tujibane kwenye Toyota peke yake. Najua Toyota watakasirika, lakini lazima tujibane kwenye Toyota na masharti magumu haya. Labda tukisema hivyo watabadilisha mwelekeo. Barabara zetu zote siku hizi zina lami, ukiondoa magari ambayo yatakwenda kwenye halmashauri za wilaya. Haya mengine haya yanapita pita humu. Kwa lazima tununue Toyota. Tena 4 drive, 4 wheel drive si. Kaeni chini, fanya tathmini, tafakari, wizara msimamie tafakari ya jahili. Lakini pamoja na kuagiza matengenezo yake na vipuri vyake, tumewapa kazi TEMESA. Na TEMESA yenyewe imejisahau. Kwa kuwa tumesema magari ya serikali yote yaende TEMESA, wenyewe wamejisahau. Kipeleka gari hapo ni miezi mitatu. Ikirudi hawajaguswa hata kile chombo chenyewe kilichoharibika. Baada ya wiki inarudi tena. Chombo hiki kiangaliwe tena. Hata pale wanapotakiwa kuhudumia gari hilo hawana uwezo, watoe kibali iende kahudumia mahali pengine, na wenyewe tena wanaanza urasimu. Ya mwisho, kumekuwa kunajitokeza contract variation nyingi kwenye maeneo ya miradi hasa ya ujenzi, na zinakuwa kubwa sana hizo variation zake. Hakuna sababu za msingi miradi ifanyiwe feasibility study kwanza ya kutosha kabla ya kutekeleza, ili kuondoa hizo variation ambazo zinajibuka. Leo hii tuna makampuni hapa anaishi kwa ujanja ujanja. Anajua anapokwenda kucompete kwenye bid, yeye anaweka ya chini. Anajua mahali ambako atarudi huko huko ambako wenyewe mnataka kupitia variation. Na nyie wataalamu nyie mnaridhia variation huku mkiwa mlishafanya due diligence kwenye miradi hii au hiyo feasibility study kwenye mradi huo, na unajua kabisa kwamba mradi huu utagharimu kiasi hiki. Huyu anayebidi anaweka chini, wewe unadhani umesave, lakini anarudi tena kwenye mradi ule baada ya wiki tu anasema unajua kwenye ile feasibility study hili halikuwekwa hapa, lazima paboreshwe. Mnaanza tena kutana itana, mnakutana tena hapo, gharama inarudi kule kule na ikiwezekana inazidi zaidi. Hili nalo mlizungumze na mliwekee mkakati kupitia wiki hii. Haya matatizo tunayozungumza hapa hayataisha kama nyinyi hamtazungumza. Mzungumze haya na muondoke na maazimio, nenda mkayatekeleze. Kwa wiki hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu imewakusanya wataalamu wetu wote. Fanyeni hilo. Kama ambavyo kiongozi wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyosema, natarajia kikao hicho wakati wa wiki hii wanatoka na maazimio yatakayosaidia taifa hili. Na mimi nataka kuungana naye kurudia tena kusisitiza kwamba wiki hii mkiwa hapa jijini Arusha itumike kwa kujadili kamilifu changamoto tulizozieleza na zile ambazo ziko kwenye maeneo yenu, na muondoke hapa na maazimio ya kutatua changamoto hizo. Kifanya hilo, nchi itaenda vizuri kabisa, na mimi naamini mtafanya hivyo.
Nikiwa namaliza hotuba yangu, nirudie tena kwanza kuwashukuru kwa kuamua kuja hapa, nikijua kwamba mjadala huu utaleta tija mpaka kwenye ofisi zenu. Lakini pia niwapongeze walioandaa tukio hili kwamba tukio limeenda vizuri, idadi ya washiriki ni kubwa mzuri, naamini ujumbe utafika nchi nzima. Baada ya maelezo haya yote ninayoeleza, ambayo yana msingi mkubwa kwa taaluma yetu, ambako tuna matumaini kwamba kupitia kikao hiki yatakuwa ameshafanywa kazi, mnaondoka hapa na maazimio ya kwenda kutekeleza tena kwa weledi na uaminifu na kufanya kazi zenu kwa uadilifu mkubwa, mkijua kwamba mmekabidhiwa dhamana ya kuratibu fedha serikali ya walipa kodi ya Watanzania. Niamini kuwa tukitoka hapa tutakuwa tumebadilika kabisa. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kwamba wiki ya ununuzi wa umma imezinduliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Eneo hili ndilo aliloketi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, alipokuwa akizindua rasmi wiki ya ununuzi wa umma yenye kauli mbiu ya matumizi ya teknolojia katika kuboresha ununuzi wa umma. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameipongeza WizaraYaFedha pamoja na taasisi zake ikiwemo PPRA kwa kuokoa shilingi bilioni 98 pamoja na taasisi nyinginezo ikiwemo GPSA kwa kuokoa shilingi bilioni 9.6 na PSPTB kwa kuwanoa wataalam wa ununuzi na ugavi. Mheshimiwa Majaliwa pia ametoa maelekezo mahususi kwa taasisi za umma, lakini yote kwa yote akatumia kongamano hili kuwapongeza na kuwasihi wataalam kufuata sheria, taratibu na kutokiuka miongozo ya ununuzi. Umemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu lakini akitoa rai yake na maelekezo kwa sekta.
Namuunga mkono kwa 100%.
Wewe unasemaje kwenye maelekezo yake?
Ninaunga mkono kwa 100% na ninawashauri na nawaasa wenzangu na watendaji wote tuzingatie sheria na kanuni, lakini kikubwa kupita vyote tuwe na maadili. Manake hata uwe msomi namna gani, ujue sheria vipi, kama maadili yako hakuna ni tatizo.
Kwa upande wetu PPAA, tumepokea maagizo kwamba tunachotakiwa kufanya ni kusimamia na kuhakikisha katika michakato ya ununuzi wa umma thamani halisi ya fedha inapatikana katika ununuzi unaofanyika na serikali. Lakini vivyo hivyo ni kuhakikisha kwamba ama kuchukua hatua stahiki kwa wale watendaji wanaoonekana wanakiuka taratibu na miongozo ya ununuzi wa umma.
Imetupa picha wewe ni nani na unafanya nini. Ehe. Na kama uliniona kwenye workshop nilikuwa nasema yale ambayo yalionekana ni mazuri na tukasifiwa tumeyachukua kwa uzito mdogo. Yale ambayo yameonyesha ni changamoto tumeyachukua kwa uzito mkubwa, kwa sababu hayo ndio bado na ndio tunayofanyia kazi.
Hongereni sana. Nimeona Waziri Mkuu pia amewapongeza kwa namna mnavyotoa mafunzo. Pongezi hizi kwanza, kiongozi umezipokea vipi?
Nashukuru nimezipokea, lakini pongezi zinaenda na wajibu pia. Kwa hiyo tumepokea pia na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa katika eneo la kusimamia maadili. Kwa hiyo tunaendelea na kujipanga vizuri, kuongeza nguvu ili tuweze kuhakikisha kwamba maadili yanakuwa ni endelevu katika eneo la ununuzi na ugavi.
Sawa. Ndugu zangu, hii ni wiki ya ununuzi wa umma na hapa nilikuwa PSPTB. Nao wanasema wanaishi kauli mbiu ya matumizi ya teknolojia katika kuboresha huduma ama katika kuboresha ununuzi kwenye sekta za umma.